Tumsifu Yesu Kristu. Mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media, nikukaribishe tena tuweze kusafiri sote katika kupashana habari njema. Saluti sana kwa kuendelea kusubscribe na kubofya ama kubonyeza alama ya kengele mbele ya neno subscribe, lakini vile vile kulike na kushare taarifa hii katika mitandao mingine ya kijamii ni vema na haki kabisa. Na kongole zako nyingi kwa kudondosha komenti yako kufuatia taarifa hii kuhusiana na nia za Baba Mtakatifu Francisko kwa mwezi Agosti 2024. Karibu mpendwa mtazamaji, na tukiangazia nia za Baba Mtakatifu Francisko kwa mwezi Agosti 2024 akijikita kwa viongozi wa siasa. Baba Mtakatifu Francisko katika nia zake za jumla kwa mwezi Agosti 2024 anakita mawazo yake kwa viongozi wa siasa ambao katika ulimwengu mambo leo wengi wao wameelemewa na rushwa, kashfa na wanapenda kukaa mbali na watu wao. Mtakatifu Paulo wa Sita anasema siasa safi ni kielelezo cha hali ya juu kabisa cha huduma ya upendo katika jamii, kwani inalenga ustawi, mamboleo na mafao ya wengi. Na mpendwa mtazamaji, nikumbushe tu umuhimu wa kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Siasa safi ni msingi wa maendeleo endelevu na fungamani, demokrasia shirikishi na uongozi bora unaojikita katika hoja zenye mvuto, mashiko na huduma kwa wananchi. Siasa safi inafumbatwa katika mchakato wa majadiliano katika ukweli na uwazi yanayowashirikisha wadau mbalimbali katika jamii, marika pamoja na tamaduni, daima wakijitahidi kujenga imani kati yao kama sehemu ya kukuza na kudumisha amani. Siasa ni sehemu ya vinasaba vya maisha ya binadamu, na kwamba siasa safi hutekelezwa kwa kufuata katiba, sheria na kanuni, maadili, mambo msingi katika kukuza na kudumisha misingi ya haki, amani, ustawi wa maendeleo ya wengi. Mtakatifu Paulo wa Sita anasema siasa safi ni kielelezo cha hali ya juu kabisa cha huduma ya upendo katika jamii, ni matunda ya ukomavu yanayojikita katika uongozi bora, maridhiano, utawala wa sheria, uvumilivu, uaminifu na bidii. Kamwe tofauti za kiitikadi kisiwe ni chanzo cha vita, kinzani, vurugu na mipasuko ya kijamii inayotumbukiza watu kwenye majanga na maafa makubwa. Ujumbe wa Baba Mtakatifu Francisko katika maadhimisho ya siku ya 52 ya kuombea amani duniani kwa mwaka 2019 ulinogeshwa na kauli mbiu siasa safi ni huduma ya amani. Siasa safi inafumbatwa katika unyenyekevu, kielelezo makini cha huduma katika ngazi mbalimbali za maisha ya binadamu. Lengo ni kukuza na kudumisha dhamana, utu, heshima na tunu msingi za maisha zinazoiwezesha jamii kutekeleza mafao ya wengi. Kumbe utekelezaji makini wa siasa safi ni changamoto endelevu kwa viongozi wanaopewa dhamana ya kuongoza, kwani wanapaswa kuwalinda raia wao kwa kushirikiana kikamilifu ili kuboresha maisha ya wananchi wao katika misingi ya haki, uhuru, utu na heshima ya binadamu. Na kwa njia hii siasa safi inakuwa ni chombo cha upendo. Baba Mtakatifu anasema upendo na fadhila za kiutu ziwe ni kwa ajili ya siasa safi inayohudumia haki msingi na amani, kila mtu akijitahidi kujikita katika mafao ya wengi kama sehemu ya ujenzi wa mji wa Mungu hapa duniani ili kuendeleza Historia ya maisha ya familia ya binadamu. Haki na usawa, tabia ya kuheshimiana na kuthaminiana kama binadamu, ukweli, uwazi na uaminifu ni tunu msingi zinazoboresha siasa safi, na kwamba mwanasiasa bora ni yule anayetambua dhamana na wajibu wake kwa jamii, anayeaminika na kuthaminiwa na jamii. Ni kiongozi anayejitaabisha kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya wengi, mwaminifu katika ahadi zake kwa wananchi waliomchagua, daima akijitahidi kujenga na kudumisha umoja na mshikamano, tayari kuchochea mageuzi katika maisha ya watu kwa kuwasikiliza na kutenda kwa ujasiri. Baba Mtakatifu Francisko anasema hivi ni vigezo muhimu sana wakati wa kufanya chaguzi mbalimbali ili kuhakikisha kwamba haki, dhamana na wajibu vinatekelezwa kikamilifu. Siasa safi ni chombo cha huduma ya amani inayosimikwa katika kulinda na kutetea haki msingi za binadamu kwa vizazi, kuheshimiana na kuthaminiana. Vilema vya wanasiasa vinajionyesha katika maisha ya hadhara, kwenye taasisi wanazozihudumia, pamoja na utunzaji bora wa mazingira, nyumba yote, mambo yanayoweza kuwafanya watu kumwamini mwanasiasa katika kupanga na kutekeleza sera na mikakati yake kama kielelezo cha demokrasia. Vinginevyo, wanasiasa wanaoelemewa na vilema vyao ni hatari sana katika kujenga na kukuza demokrasia ya jamii. Ni watu ambao wamepekenywa kwa rushwa na ufisadi, watu wasioheshimu wala kujali utawala wa sheria, ni watu wenye uchu wa mali, madaraka na utajiri wa haraka haraka, ni wachochezi wa ubaguzi na hofu miongoni mwa jamii, wala utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote kwao si mali kitu. Lakini matokeo yake ni wimbi kubwa la wakimbizi na wahamiaji duniani. Baba Mtakatifu anaendelea kuhimiza umuhimu wa kudumisha siasa safi inayowashirikisha vijana kwa kujengeana imani kiasi kwamba hata vijana wa kizazi kipya wanajisikia kuwa ni sehemu ya mchakato wa ujenzi wa jamii yao na kwamba wanaweza kushirikisha karama na mapaji waliokirimiwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Hawa ni vijana ambao dhamana ya amani inapenyeza katika akili na nyoyo zao, tayari kujitosa kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Siasa safi inayojikita katika ujenzi wa amani inatambua karama za watu na inaendeleza majadiliano na watu kuaminiana na kuthaminiana badala ya kuangaliana kwa jicho la kengeza. Hizi ni dalili za ubinafsi unaofumbatwa katika dhana ya utaifa usiokuwa na tija wala mashiko. Badala ya kukuza umoja na udugu wa kibinadamu, wao wanakuwa ni sumu ya kusambaratisha watu. Jamii inawahitaji wajenzi wa amani watakaokuwa ni watangazaji, mashuhuda na vyombo vya wema, huruma na upendo wa Mungu kwa waja wake, ambaye anawatakia watoto wake furaha. Baba Mtakatifu Francisko katika nia zake za jumla kwa mwezi Agosti 2024 anakita mawazo yake kwa viongozi wa siasa ambao katika ulimwengu mamboleo wengi wao wameelemewa na rushwa, kashfa na wanapenda kukaa mbali na watu wao. Mtakatifu Paulo wa Sita anasema siasa safi ni kielelezo cha hali ya juu kabisa cha huduma ya upendo katika jamii, kwani inalenga ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Baba Mtakatifu Francisko anasema, anazungumzia siasa kwa herufi kubwa, siasa inayosimikwa katika utamaduni wa kusikiliza na huduma kwa maskini na wale wote wanaosukumizwa pembezoni mwa jamii, siasa Inayoshughulikia ukosefu wa fursa za ajira na mapumziko kwa Dominika. Baba Mtakatifu anawaalika waamini na watu wote wenye mapenzi mema kumshukuru Mungu kwa kuwakirimia wanasiasa wa kweli na waaminifu wanaotekeleza dhamana na wito wao kwa kusimika katika huduma na wala si katika uchu wa mali na madaraka. Wanasiasa wanaochakarika kutafuta na kudumisha utu, heshima na haki msingi za binadamu. Baba Mtakatifu anawaalika waamini kuungana naye pamoja ili kuwaombea wanasiasa waweze kujisadaka kwa ajili ya huduma kwa wananchi wao, tayari kujikita katika maendeleo fungamani, ustawi na mafao ya wengi, kwa kuwaangalia na kuwashughulikia wale waliopoteza fursa za ajira. Nia za Baba Mtakatifu Francisko zinasambazwa sehemu mbalimbali za dunia kwa njia ya mtandao wa sala kimataifa. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya nguvu kabisa ya Upashanaji Media, kifupi U Media, kumbuka upo nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako, tukiendelea kuungana na Baba Mtakatifu kwa nia zake hizi kwa viongozi wa kisiasa, na anatukumbusha na tuweze kuungana naye pamoja ili kuombea wanasiasa waweze kujisadaka kwa ajili ya huduma kwa wananchi wao, tayari kujikita katika maendeleo fungamani, ustawi na mafao ya wengi. Na mpendwa mtazamaji, nikukumbushe tu umuhimu wa kusubscribe na kubofya kialama cha kengele mbele ya neno subscribe, kulike na kushare taarifa hii katika mitandao mingine ya kijamii. Utakuwa umetenda utume huu kindakindaki. Lakini maua yako mengi sana kwa kudondosha komenti yako kufuatia taarifa hii ambayo unaipitia muda huu. Sina la ziada. Asante na kwaheri.